Ya Lushoto, nchi ya Tanzania, kwa sababu aidha tuwe wengi au tuwe wachache, Mwenyezi Mungu anachoangalia ni imani zetu na umoja wetu na nia yetu katika yale yaliyotukusanya. Kwa hiyo leo sisi tunaweza tukawa tumelibeba taifa na sio wilaya Lushoto. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa ajili hiyo. Niendelee kumalizia kwa kusema tumeitana hapa kukumbushana juu ya mambo machache, likiwepo jambo la kesho kutwa tarehe 29 kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura, kuhamasisha na wengine ambao hawakuwa hawana mpango sana wa kwenda kwamba waende. Lakini ninasimama mbele yenu pia kuwahakikishia kwamba wilaya yetu iko salama na itaendelea kuwa salama sana, na tarehe 29 hiyo kesho kutwa hapata kuwa na shida yoyote. Hakuna maandamano, hakuna ugomvi, hakuna fujo, hakuna wizi, hakuna matukio yoyote yasiyo ya kawaida. Na msiogope kutoka. Wako watu wameanza kuingia hofu, siku hiyo kutakuwa na vurugu, sijui polisi watakuwa wengi. Polisi watakuwa wengi na majeshi mengine kulinda amani na usalama wa Watanzania wana Lushoto katika mlima wa Usambara. Kuna polisi barabarani, ujue wanakulinda wewe, sio kwamba wanakutafuta wewe. Sasa kama huna nia mbaya usiogope. Wanaweza wakawa wengi sana sawa, lakini kwa sababu ya kukulinda, ili wale wenye nia ovu wakijitokeza wasije kuharibu mali zetu, wasije kuharibu miundombinu. Kwa hiyo tutaimarisha ulinzi katika siku hiyo, lakini ni ulinzi kwa ajili ya amani ya kwenu. Lakini ulinzi mkuu atakaoimarisha ni huu tuliofanya hapa leo, kwa sababu Wakristo wanajua, wanasema Mungu asipolinda nyumba, wewe ukilinda kukesha utakesha bure tu, si ndio jamani? Sasa ulinzi wa kweli na ulinzi imara ambao tunauamini ni maombi na dua ya viongozi wetu wa dini. Huo ndio ulinzi thabiti kuliko ulinzi mwingine wowote. Kwa hiyo nizidi kuwaalika na kuwaomba kwamba tumebakiza siku moja, tutakwenda kupiga kura. Twendeni tukapige kura, tukachague viongozi wetu, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Wa Tanzania, baada ya kusema hayo, sitamani kuendelea kuwachosha sana. Nizidi kuwaombea baraka za Mwenyezi Mungu zikae kwenu ninyi ambao mmeacha kazi zenu mkaja kwenye dua ya kuliombea taifa. Lakini nizidi kuwaomba viongozi wa dini, basi muendelee kuombea hata hawa walioacha shughuli zao wakaja, Mwenyezi Mungu akawape mara tatu nne kwenye kazi zao watakazokwenda kuzifanya za kiuchumi. Narudia tena kuwashukuru. Ninawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kwa wingi huu. Ninawashukuru sana viongozi wangu wa dini. Ninajua mmesafiri kutoka Bumbuli, kutoka Mlalo, kutoka maeneo mbalimbali, mmefika mahali hapa kwa ajili ya kuitikia wito, na nimesikitika kwamba leo mimi ndo mgeni rasmi. Mimi nilifikiri nyinyi ndo wageni rasmi, alafu mimi ni mwenyeji wenu. Sasa nimekuta nimepewa ugeni rasmi. Na ufuta kuanzia sasa. Wageni rasmi ni ninyi. Na nawashukuru sana. Kwa hiyo hata mtakaporudi majumbani, basi Mwenyezi Mungu awatangulie. Mimi nazidi kuwaombea. Nyinyi mmekabidhiwa mioyo yetu, mtuombee. Lakini mimi kwa wilaya hii niliyopewa niongoze watu wote wema na wabaya, ninaamini Mwenyezi Mungu atasikia hata sauti yangu kusema Mungu bariki viongozi wa dini. Baada ya kusema haya, nashukuru tena. Mtakapoondoka, niwatakie utekelezaji mwema wa majukumu yenu ya kujenga taifa, lakini tusisahau kesho kutwa kwenda kuchagua viongozi wetu. Tayari wameshawekwa mbele yetu, kazi yetu ni kutiki. Kwa hiyo twendeni tukachague viongozi wetu.
Maneno ya kinywa chetu na pale tumetenda kinyume, Mungu turehemie na utusamehe. Jambo hili litasababisha uwepo wako, na siku ile ya uchaguzi utahakikisha Watanzania wote watapokwenda kwenye uchaguzi, kama ulivyotumia wakoma wanne kuleta usalama na amani ya nchi, Watanzania wote watakuwa wamefungiwa kifungo cha amani katika miguu yao. Kila wakikanyaga kwenye kituo cha uchaguzi watapiga kura kwa amani, watarudi kwa amani, watakaa kwa amani, na Watanzania wote tutapata viongozi kutoka kwako. Asante Mungu usikiaye na kujibu maombi yetu, na kurudishia utukufu na heshima na shukrani kwa kuwa ni msikivu. Bwana umesikia, naomba ukajibu, maana tunategemea hayo, kwani amani inapatikana kwako, maana ndio uliyeshikilia, nawe ndiwe mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Mwokozi uliye hai Naileta Tanzania yote, lakini Mungu naleta wilaya Lushoto ambayo ndipo tunasimama tukiomba amani katika jina la Yesu, amen.
Allah hashindwi sisi wanadamu na wanyama kutuweka mahala pamoja. Asubuhi huyu ameliwa na simba, huyu amekanyagwa na tembo, huyu amefanywa na hivi, lakini akaeka viumbe vingine maeneo mengine na wanadamu nao akawaeka maeneo mengine, ili wanadamu waweze kuishi kwa amani. Amani Allah ameliweka na ina herufi tano. Neno lenyewe ni dogo, lina herufi tano. Lakini amani inapovunjika au amani tunapoivuruga, tunaweza kuitafuta ndani ya miaka 500 na ikawa kuipata kwake haitawezekana. Kwa hiyo tumekutana kwenye mkutano huu hapa. Kikubwa zaidi ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa sifa ya amani na amani, utulivu uko kwake yeye Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na amani, tupite katika uchaguzi kwa amani, tusishawishiwe na jaziba za mtu au watu au kikundi cha watu. Yule anayekushawishi wakati huo kwamba uvuruge amani, yeye tayari amekwisha jiandalia makazi yake nchi jirani.
Iwe kwenu. Maana yake anawapa amani na kuwarudishia kile ambacho walikuwa wakikitazamia, na kwa njia hiyo basi anawajenga kwa upya ili kuwapa amani na kuwaletea amani. Tunasikia mambo mengi yanazungumzwa katika kipindi hiki tunapoelekea katika uchaguzi juu ya watu wanaoshawishi watu wengine kufanya maandamano. Swali la kujiuliza ni hili: hivi kweli inawezekana mfanye uchaguzi, lakini wakati mnafanya uchaguzi wengine miongoni mwetu wako katika maandamano? Jambo hilo haliwezi kuleta ustawi, haliwezi kuwafanya watu wawe
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.